Kisa cha Zaire na Marekani. Kama ni upendeleo, basi Mobutu aliupata. Kiufupi, utawala wa Mobutu ulikuwa unafurahia sana kupokea bakshishi nyingi kutoka katika serikali ya Marekani, Ufaransa na Ubelgiji. Kwa Ubelgiji na Ufaransa ilieleweka kwa vile walikuwa na mahusiano tangu enzi za ukoloni mpaka kupata kwao kwa uhuru. Katika historia, Dikteta Mobutu alikuwa na urafiki wa karibu sana na marais wakubwa wa Marekani kama Rais Richard Nixon, Rais Ronald Reagan na Rais George Bush. Mwaka 1974 na mwaka 1975 mahusiano ya Mobutu na nchi ya Marekani yakaanza kuterereka, haswa pale Mobutu alipoituhumu CIA kwamba ilikuwa inajaribu kupanga njama za kumpindua ili wamuweke mtu mwingine. Katika hili Mobutu alikamata baadhi ya raia, akakamata maafisa 11 wa jeshi pamoja na aliyekuwa mkuu wa benki ya Zaire wa wakati huo aliyeitwa Bwana Albert Ndele. Ingawa wanazuoni na wasomi kadhaa walilipinga hili, huku wakimshutumu Mobutu kwamba aliamua kutumia mbinu hiyo ili kubadilisha maafisa hao wa jeshi kwa vile walikuwa na nguvu, na uhasama wa Marekani na Mobutu ukakaa sawa kiasi mwaka 1976 wakati Angola alipokuwa na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, huku sababu kubwa ikiwa ni wote kuwa wanasapoti upande mmoja katika vita hiyo. Namna Mobutu alivyofaidika na keki ya Marekani zaidi ya Ufaransa na Ubelgiji. Kongo ilipokea pesa nyingi kutoka katika nchi ya Marekani. Fedha zilitumika kulipa wafanyakazi, hasa wanajeshi na majeshi mengine ya ndani ya Kongo. Katika utawala wa Reagan kwa mfano, ambaye aliyekuwa ni rais wa 40 wa taifa la Marekani, Mobutu alitembelea ikulu wa Marekani zaidi ya mara mbili. Hii ilisaidia kama si kuzima makelele ya watu waliokuwa wanashutumu Kongo kwamba haifuati misingi ya haki za binadamu. Matembezi ya Mobutu ya mwaka 1983 kwa mfano yalipelekea Reagan kumpongeza Mobutu kwamba ni rais mzuri na kumtamkia maneno haya, "A voice of good sense and goodwill." Kuingia kwa Bush madarakani baada ya Reagan hakukuwa na utofauti katika mtazamo wa taifa la Marekani kwa nchi ya Kongo chini ya utawala wa Rais Mobutu. Na Mobutu alikuwa ni rais wa kwanza kutoka Afrika kumtembelea Bwana Bush katika ikulu ya Marekani. Utawala wa Jimmy Carter haukuwa na ukaribu sana na Mobutu. Carter mwenyewe aliona si vyema kuwa karibu na mtu huyo, hivyo taratibu akawa anajiweka mbali, ingawa bado serikali ilikuwa inaendelea weka fedha nyingi katika kusaidia mambo kadha wa kadha katika nchi ya Kongo ili yasonge mbele. Wengi mtajiuliza Marekani ilikuwa inafaidika vipi na uwekezaji huu ambao ulikwenda Kongo katika utawala wa Mobutu kama msaada katika kulisaidia jeshi. Kuna vingi vilikuwa na muhimu katika uchumi wa mataifa kama Marekani kutoka nchi ya Zaire. Moja ya utajiri wao ni dhahabu. Wafanyabiashara wengi wa kizungu walitaka kupewa sapoti ya uhakika wa usalama wao ili waweze fanya biashara ya uchimbaji na usafirishaji wa madini pasipo tabu yoyote. Pili ni ushawishi wa Zaire katika baadhi ya nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara. Kupitia Zaire ilikuwa rahisi kwa mataifa haya kuweza kutengeneza urafiki na mataifa ya Kiafrika yaliyoonyesha ukakasi au ugumu katika kufanikisha zoezi la urafiki. Tatu ni kuhusu uwepo wa mataifa ya Urusi na China. Haya mataifa hayakuwahi kuwa marafiki wa Marekani wala Ufaransa. Ilikuwa ni kazi ya Mfaransa na Marekani kuhakikisha Mrusi na Mchina hawawezi pandikiza sera zao za ujamaa katika nchi hizi zenye utajiri mkubwa. Rais Carter wa Marekani wakati anaingia madarakani aliingia na sera ya kulinda na kuheshimu haki za binadamu. Zaire haikuwa hata na chembe ya haki za binadamu. Hivyo Bwana Carter akajikuta ana wakati mgumu kuendelea kusapoti nchi yenye kukandamiza haki za binadamu. Kuanguka kwa Urusi na China kukawa ni sababu ya mataifa haya kuanza legeza msaada wao kwa Mobutu, kwani hofu kuu ilikuwa ni nguvu za Urusi na China. Na hii ilikuwa ni moja ya sababu kutepeta kwa utawala wa Mobutu na mwishowe kuanguka kabisa. Na huo ndio mwisho wa historia ya MobutuSeseseko, na mimi naitwa George Mirambo. Unanipata katika Instagram pamoja na Facebook.